Jambo jambo, wana wa Mungu, na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Natumaini sote ni wazima wa afya. Nawapenda sana na Mungu anawapenda zaidi. Leo tumepata tena fursa, neema ya kuwa hai leo. Wengi walitamani kuwepo hai, lakini haikuwezekana. Kuna watu walikuwa na mipango mikubwa, kuna watu ambao ni wasomi, kuna watu walikuwa na fedha, walipanga wafanye mambo makubwa leo ya kusaidia familia. Kuna watu walipendwa sana kwenye familia, kuna watu walikuwa vinara wa kuongoza mafamilia, kuna watu walikuwa na vitu vikubwa, lakini ikafika siku ya jana au muda ambao umechelewa tu kidogo kufika sasa hivi, hawapo tena. Wamegeuza majina, wanaitwa marehemu, wengine ni maiti, wamekufa kabisa. Kwa hiyo sisi tulio hai si kusema kwamba tumefanya jambo lolote lililo jema machoni pa Bwana mpaka kutufanya tuwe hai. Si kusema waliotangulia wamekosa sana, kuna wengine walikuwepo karibu sana na Mungu kutuliko, lakini imekuwa hivyo. Imempendeza Bwana mimi na wewe tuwe hai. Tuna nini basi? Acha tumshukuru, japo kuwa miba, magonjwa, michongoma inayotusumbua, shida, uchumi, lakini acha tumshukuru Mungu, tumsifu, tuangalie muujiza mkubwa wa kutuamsha na kutufanya tumeshinda salama, kutufanya tumefika mpaka jioni njema, kutufanya mpaka usiku, mpaka saa hii tuko hai. Acha kwa hilo tumshukuru Mungu. Bwana asifiwe, maana ametusaidia sana, amegombana, ametusaidia kwenye vita vikubwa vya kutusaidia tuwe hai. Shetani alitamani tufe kabla hatujajua hili ambalo nataka kuongea, lakini Bwana alisema hapana, haiwezekani, lazima tujue. Ikiwa mpendwa, wewe ni mara yako ya kwanza kufika kwenye chaneli hii ya Injili ya Matengenezo, karibu sana. Karibu sana na kukaribisha kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, karibu. Na pia ikiwa wewe ni mwenyeji katika chaneli hii ya Injili ya Matengenezo, karibu tena kwa mara nyingine kuangalia na kusikiliza ujumbe wa Yesu Kristo. Pia nitahitaji mashauri sana kwenye comment station kwa chochote kile ambacho unachokiona cha kushauri kuboresha huduma au kuongea katika huduma. Karibu comment na tuendelee katika msululu huu wa matengenezo. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ninataka tutengeneze uungu wa Yesu. Yesu ni Mungu. Nataka tuongee Yesu ni Mungu, tuvunje ile aina ya watu, kwa sababu kuna vikundi vinne. Kuna kundi linalosema Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, Mungu ni mmoja peke yake, kama Waislamu na watu wengine, watu wa imani nyingine walio kando ya imani yetu ya Kikristo wanasema Yesu Kristo si Mungu, si mwana wa Mungu, Mungu ana mwana wala ana mshirika. Hicho kundi nataka tuvunje nadharia yao. Ikiwa watakuwepo na watasikiliza, na ikiwa utakuwepo utasikiliza vizuri kwa makini, hakuna Muislamu atakuangusha. Na ukikutana na Muislamu katika maandiko ya Biblia leo hii, baada ya kusikiliza video hii, utaweza kusimama na kumuonyesha uungu wa Yesu, na kama neema na imani na mwanga utashuka ndani ya nafsi yake, basi atakuwa amepata wokovu. Na kuna kundi lingine, kuna kundi tatu ambazo ziko kwetu sisi Wakristo wenyewe. Kuna kundi linalosimama kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Kuna kundi linalosimama na kusema Yesu Kristo ni Mungu mwana, na kuna kundi linalosema Yesu ni Mungu. Sasa kwenye kundi hilo la Yesu ni Mungu ndipo hapo nataka kuingia na kuonyesha Yesu ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika haya makundi mengine mawili ya kwenye Ukristo na moja lililoko kando ya Ukristo, tutakwenda kulichambua na tutakwenda kuyachambua yote mane, lakini sasa tutakwenda kuigamia na kuonyesha uungu wa Yesu Kristo katika maandiko, hoja za maandiko, na kuonyesha jinsi Yesu alivyo Mungu ili kujenga imani. Ukilijua hili utakuwa na nguzo katika imani. Maana swali ni je, unajua unayemwabudu au unajua unachokiabudu? Hilo ndilo swali, kwa sababu Unaweza ukaitika haraka, ndio najua naye mwabudu. Akifika Muislamu akakuulizia kuhusu uungu wa Yesu Kristo, utamwangusha chini, maana ataigamia kwenye maandiko. Kuna maandiko mengi yanayosema Yesu ni Mungu ni mmoja. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 na aya ya 6 inasema Mungu ni mmoja. Ukisoma Waefeso sura ya 4 aya ya 6 mpaka 8 inasema Mungu ni mmoja. Ukisoma kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 na aya ya 5 mpaka ya 6 inasema Mungu ni mmoja. Ukisoma Warumi 3:30 pia inasema Mungu ni mmoja. Ukisoma Yakobo 2 aya ile ya 19 inasema wewe wasema Mungu ni mmoja, wasema vema, hata mashetani wanaamini na kutetemeka. Kwa hiyo unaposema Mungu ni mmoja, wasema vema. Mashetani walikuwa mbinguni, waliona Mungu ni mmoja, alikuwa malaika kerubi afunikaye, akatupwa na theluthi moja ya malaika. Walikuwa mbinguni wanaamini Mungu ni mmoja, walimuona akiwa mmoja. Unaposema Mungu ni mmoja, wasema vema. Kwa hiyo wanasema kwa sababu hiyo, hata Biblia inaonyesha Mungu ni mmoja, Mungu si mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna maandiko mengi yanapoonyesha hivyo, na nimeongea sana, lakini ngoja kuna pointi msingi la msingi lenye maana, na ngoja tulifanye hilo, ni kualika uwepo wa Bwana kuwa mahali hapa na kuwa pamoja nasi ili twende na neno la Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru maana umetujalia pumzi ya uhai, na tunakushukuru zaidi maana ulitaka tusikie neno lako. Pata kutufundisha, Roho wako Mtakatifu atamalaki. Na vunja na kufunga kila nguvu za giza ambazo zina uwezo na zimetanda ili kuvunja nguvu za neno lako. Nina imani mwenyewe utatamalaki na utaonekana kupitia jina lako Yesu Kristo, nikiomba na kuamini. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekutolea baadhi ya maandiko isemayo kwamba Mungu ni mmoja, na Waislamu wanaigamia na kusema Yesu Kristo ni mtu, ni nabii kama Muhammad. Makufuru kuweka Mungu wetu kuwa kama Muhammad. Yeye ndiye aliyemuumba Muhammad, lakini leo wanasema yeye ni kama Muhammad. Lakini wana hoja thabiti, wanazamia kwenye hoja, tena kwenye maandiko. Hoja ya kwanza wanasema Yesu Kristo ni mtu. Yesu Kristo ni mtume aliyetumwa na Mungu, anafundisha aliyosikia ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Injili, Yesu Kristo anasema, je, mnataka kuniua mimi mtu ninayewaambia yaliyo ya kweli niliyoyasikia kutoka kwa Baba? Ibrahimu hakufanya hivyo. Biblia inashuhudia kwamba Yesu Kristo mwenyewe anajiita mtu, na wanaleta maandiko yanayosema Mungu si mtu ataseme uongo. Kwa hiyo Yesu anajiita mtu. Wanauliza, kweli si kweli? Utaitika kweli Yesu Kristo ni mtu? Na ni kweli Muislamu, wewe unayenisikia, Yesu Kristo ni mtu, lakini si mtu leo, alikuwa mtu. Kuna mtu anaitwa Dr. Zakariya. Zakariya aliwahi kumuuliza dada mmoja, na hili ni swali ambalo linakaa sana kwa Waislamu, kuuliza kwamba nipe andiko moja, statement moja ya Yesu anasema mimi ni Mungu niabuduni.
Remind you, sister, I'm a student of comparative religion. I've read the Bible. There is not a single unequivocal statement in the complete Bible where Jesus Christ, peace be upon him, himself says that I am God, or where he says worship me. If, sister, you can point out a single unequivocal statement from anywhere in the Bible, a single unambiguous statement from anywhere in the Bible where Jesus Christ, peace be upon him, himself says that I am God, or where he says worship me, I, Zakir Naik, am ready to accept Christianity today.
Andiko moja Yesu Kristo anayosema mimi ni Mungu niabuduni. Sasa ngoja twende katika andiko ya kuzama Yesu Kristo ni Mungu. Basi na ukijua yeye ni Mungu na amejiita Mungu Muislamu, na uwe tayari kumwabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko kwenye Biblia. Mimi siwezi kusoma Korani, na nikisoma Korani basi itakuwa ili kukupiga nayo, maana natamani ujue ukweli, ukweli ukuweke huru. Yohana 8:32, basi mtajua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Muislamu, kaa ujue sasa pale Yesu alipojiita Mungu na umwabudu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na aya ile ya 26, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa mwituni na ayawani wa nchi, na vyote vitambaavyo watawale. Bwana Mungu akaumba mwanamke na mwanaume akawaumba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kuna maandiko mengi hata kwenye Isaya, Bwana Mungu akasema na tumtume nani na nani atakaye kwenda kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anaongea katika wingi. Mungu anaongea katika wingi. Kwa hiyo usizani nataka kumweka Mungu kuwa na mshirika wake. Maana wanasema Mungu ni mmoja, na nimetoa maandiko yanayosema Mungu ni mmoja. Lakini kama Mungu ni mmoja, kwa nini amesema na tuumbe? Hivi Mungu amejichanganya? Na kwa sababu wanakosa hoja, wanaona wengine Waislamu, kwa sababu hoja wakiingia kwenye Biblia wanachokonoa yale ambayo yatawatetea hoja zao. Ukifika kwa yale ambayo yamepingana na hoja zao, wanasema Biblia si kitabu cha Mungu. Biblia si kitabu cha Mungu. Biblia imebadilishwa. Biblia sijui hivi na hivi imekorogwa. Basi tuletee original. Na kama unajua kusoma Kiebrania uende ukasome basi Mwanzo sura ile ya kwanza na aya yake ya 26. Uone kama Mungu hatasema hivyo hivyo na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Uchukue original, utuletee original, tuambie original na feki tuitupe. Lakini tukienda kwenye nadharia za Biblia, Biblia imesema Mungu anajiita kwa wingi. Kwa hiyo kama Mungu anajiita kwa wingi, hapa anaposema na tuumbe alikuwa na wakina nani? Soma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, uanze aya ya kwanza na kushuka. Biblia inaonyesha kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu aliziumba mbingu na nchi, sio wa Mungu, ni Mungu mmoja aliyeziumba mbingu na nchi. Na huyu Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hiyo nchi ilikuwa giza, tena iko utupu, na maji yalikuwa yamejaa uso wote wa nchi. Lakini Roho wa Mungu alikuwa amekaa kwenye vilindi vya maji. Roho wa Mungu alikuwa kwenye vilindi vya maji. Ndipo ukisoma mstari wa 6, ile aya ya 6 anasema Bwana Mungu akasema na iwe nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna vitu vitatu tayari hapo. Kitu cha kwanza ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Pia kitu cha pili ni Roho wa Mungu, na kitu cha tatu ni neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anaposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, anaongelea yeye mwenyewe. Sasa vile vingine viwili ni Roho wake na neno lake. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Yohana Injili, hapo ngoja na tusome Yohana Injili aya ile yake ya kwanza. Tuanzie Yohana Injili sura ya kwanza na aya yake ya kwanza. Biblia yangu inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yote yalifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Pasipo yeye huyo neno aliyekuwa kwa Mungu, neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, sio kwa hao. Kwa hiyo pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kama kuna nuru ni kwa huyo neno, kama mtu yupo ni kwa huyo neno, kama kuna kitu chochote kinachoonekana kisichoonekana ni kwa huyo neno. Ndio maana Mungu anasema na tuumbe, kwa sababu alijua atatumia neno lake, atatumia na roho wake kwa kuumba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapozamiria na kusema Mungu ni mmoja, wasema vema, hata mashetani uamini na kutetemeka. Lakini huyu Mungu ana neno lake, huyu Mungu ana roho wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Muislamu unaposema kuongelea habari au unaposikia Mkristo anaongelea habari za Mungu, hana koti kwenye Mwanzo kuongea kwa habari za Yesu Kristo kuwa Mungu, hana koti kwenye Mwanzo, kwenye uumbaji, Mwanzo ile sura yake ya kwanza kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 6, pale Yesu Kristo yumo ndani. Na ukisoma yote kwenye uumbaji wote mpaka sura ya 26, Yesu Kristo bado yumo ndani. Hakuna sehemu ambayo Yesu Kristo hayupo. Jina la Bwana libarikiwe. Waislamu, usimnaamini manabii. Usome katika kitabu cha Musa, Torati ya Musa. Hichi kitabu cha Mwanzo ni katika vitabu vya Torati vya Musa. Ukisoma Mwanzo sura ile yake ya ya 18, ukianza na ile aya ya kwanza, Biblia inashuhudia Bwana Mungu akamtokea Ibrahimu. Ibrahimu ambaye ni baba wa imani yako, ambaye ni baba wa imani yangu. Huyo Mungu alimtokea Ibrahimu. Sasa kama Mungu alimtokeaje Ibrahimu, Mungu alikuwaje mbinguni? Huyu Mungu alitokaje kwa Ibrahimu? Na hapa Biblia inashuhudia walikuja vijana watatu kwa Ibrahimu, wakala kwa Ibrahimu. Sara wakamwambia kwa mwaka ujao siku kama hii Sara atakupatia mwana. Sara akacheka. Biblia inaonyesha kwamba yule alikuwa ni Mungu, kwa sababu baadaye ukisoma ile 19, ile sura ya 19 inaonyesha jinsi gani malaika walishuka kule Sodoma. Lakini hapa katikati katika sura hii ya 18 na 19 inaonyesha jinsi gani ambavyo Mungu alisema, kwa nini nimfiche Ibrahimu jambo ambalo nataka kulitenda. Mungu akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu akaanza kumwambia Mungu kwamba kule Sodoma na Gomora wakiwa watu 50 wanaokujua, je, utaangamiza? Mungu akasema hapana. Akasema Bwana Mungu asione vibaya mimi kuongea naye. Ikiwa watu 40, alishuka mpaka 10, lakini walikosa. Kulikuwepo mtu mmoja ambaye ni Rutu peke yake. Biblia inaonyesha wazi walishuka malaika wawili, walikuwa kwa Ibrahimu watatu, lakini kwa Rutu wanafika wawili. Mmoja wao katika wale watatu alikuwa ni Mungu. Sasa Mungu alikuwaje mbinguni? Mungu alikuwaje duniani? Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo watu wakisoma Biblia pale inaposema kwamba Biblia inaposema Yesu anasema hakuna aliyemwona Mungu ila mwana pekee atokaye kwa Baba. Inaonyesha sasa, utasoma kwa nini Biblia kama inaonyesha hakuna aliyemwona Mungu ila mwana pekee. Sasa Ibrahimu, mbona Mungu alitembea kwa Ibrahimu? Ndipo nataka kukuambia kwamba Mungu ana akili za kwa Mungu, akili zangu na zako azimfunganishi kuwa Mungu. Mungu ni mmoja peke yake, lakini anapotaka kujidhihirisha kwa watu analitumia neno lake. Ndio maana Mungu alikuwa mbinguni, Mungu yuko duniani. Si kana kwamba ni miungu miwili, ni Mungu yupo mbinguni, neno lake limevaa mwili kuonekana duniani. Na neno linapovaa mwili kuonekana duniani, hapo ndipo tunampata Yesu kuwa Mungu au Yesu kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu kwa mujibu wa maandiko. Na tukiangalia Yesu ni vipi kuwa Mungu, twende katika habari za Yesu mwenyewe kujiita Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 na aya ya 14, Biblia inasema Mungu akasema, mimi niko ambaye niko. Utawaambia wana wa Israeli, mimi niko ambaye niko amewatuma kwenu. Mungu anajiita mimi niko. Na ukumbuke hapa Yesu Kristo bado hajazaliwa. Yesu Kristo bado hajazaliwa, lakini Mungu anajiita kujitambulisha jina lake, anajitambulisha kwa Musa kuwakomboa wana wa Israeli. Jina lililokomboa wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanani, lililowalisha jangwani, lililokaa na wao kuwatoa kuwavusha pale, lilikuwa jina linaloitwa Mimi Niko. Maana Mimi Niko ndiye aliyemtuma Musa kuwaleta watu wake, kuwatoa katika bondage kule Misri, kuwatoa kwenye utumwa kule Misri, kuwaleta kutoka kule Misri kwenye mateso. Kwa hiyo huyu Mungu anajiita mimi niko. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, Yesu kashazaliwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana Injili sura ile ya 8 na aya ile ya 58, Yesu Kristo anasema hivi: amini amini nawaambia, kabla baba yenu Ibrahimu haja kwako, mimi niko. Yesu Kristo ananukuu jina lile lile, anajiita mimi niko. Maana wanamwambia wewe haujapata hata miaka 50, wewe umekwisha kusema umemwona Ibrahimu. Maana kuna mada pale anasema Ibrahimu alitaka kuiona siku yangu naye akaiona akafurahia. Wakasema wewe haujapata miaka 50 na unajifanya kuwa ulimuona Ibrahimu. Anasema amini amini nawaambieni, Kabla Ibrahimu baba yenu hajakuwako, mimi niko. Mimi ndiye Mungu wenu, mimi ndiye niliyewatoa kule Misri babu zenu. Na unaweza ukasema pana, hiyo ni mimi niko ya kawaida. Pana, ukisoma aya ya 59, maana Wayahudi walikuwa na sheria, mtu akikufuru au akijiita Mungu apigwe mawe, inabidi afe. Unasoma ile aya ya 59 nasema wakaokota mawe ili wamtupie, naye akapita akaondoka katikati yao. Kwa sababu gani walitaka kumpiga mawe? Kwa sababu alijiita kuwa ni Mungu Yahweh. Kwa hiyo kuna andiko hiyo kwanza, Yesu Kristo anajiita kuwa Mungu. Je, uko tayari kumwabudu Muislamu au bado hujaelewa? Tunasoma kwenye kitabu cha Isaya. Isaya sura ile ya 42 na aya ya 8 inasema hivi: mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Utukufu wa Mungu hatampa mtu mwingine. Yesu Kristo anamuelewa Mungu vizuri. Asinga alichukua utukufu wa Mungu kwa sababu huyu Mungu Yahweh, huyu Mungu niko ndiye anayempatia sheria kwenye Kutoka 20. Anampa Musa sheria, anasema kwa kuwa mimi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Anamwambia asijifanyie sanamu hata mfano wa Mungu aliye mbinguni, hata mfano wa kitu chochote, kwa sababu yeye ni mwenye wivu. Na hapa anaongea, anamwambia Isaya kwamba sifa zake hatampa mtu mwingine. Kwa nini Mungu, kwa nini Musa na Yesu Kristo anachukua sifa zake? Na hapa ukiangalia hata kwa wale wanaosema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu peke yake, maana katika Ukristo kuna wengine wana nusu ya Uislamu ndani yao. Kuna wengine wanaokataa Yesu Kristo kwamba sio Mungu. Wanakataa. Ukiangalia kama mashahidi wa Yehova, ukiangalia watu wanaojiita wa Mormon, wanakataa kwamba Yesu Kristo sio Mungu. Kama Yesu Kristo sio Mungu, Mungu kashasema sifa zake hawezi mpa mtu mwingine. Kwa nini Yesu anajiita Yahweh? Kwa nini Yesu Kristo? Nyinyi wao mashahidi mnaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Anajitambua, anaelewa jinsi alivyo mwana wa Mungu na anaelewa weza akachukua sifa za Mungu. Kwa nini amejiita yeye niko? Na si hilo tu, Yesu Kristo anajiita Mungu tena kwa mara nyingine kwenye Ufunuo. Kabla hatujaenda kwenye Ufunuo, ngoja tusome hii Isaya, maana huyu anayenena na Isaya hapa anasema sifa zake atampa mtu mwingine. Haruhusu hicho kitu cha mtu kuchukua sifa zake. Sikia hapa, Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 41 na aya ile ya 4, Biblia inasema, ni nani aliyetenda na kufanya jambo hilo, avitiaye vizazi tangu mwanzo? Mimi Bwana, wa kwanza na wa mwisho, mimi ndiye. Kwa hiyo anayeviita vizazi tangu mwanzo ni yeye Bwana. Yeye Bwana wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine, ni yeye. Yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho. Sasa ukisoma kwenye Ufunuo, Biblia inasema kwamba mimi ni Alfa na Omega, asema Bwana Mungu mwenye nguvu, aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja. Asema Bwana Mungu mwenye nguvu, aliyeko, aliyekuweko na atakayekuja. Kwa nini sasa Yesu anakoti kujiita tena yeye ni wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho? Kwa nini? Na wakati huyu anayenena na Isaya, hilo ndilo jina lake, wa kwanza na wa mwisho, yeye ndiye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna statement hizi zinaonesha kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Na watu wanauliza, niambie sehemu Yesu anajiita Mungu. Ndipo hapa Yesu anajiita wa kwanza na wa mwisho. Yesu anajiita Mungu, yeye anajiita Yahweh, anajiita mimi niko. Sasa mwabudu, maana tayari kashaonekana kwamba yeye ni Mungu. Mtu yeyote akisimama na kukuja na statement za kusema niambie Yesu anaposema yeye ni Mungu, mwambie Yesu anajiita Yahweh, mwambie Yesu anajiita niko, na aliyemtuma Musa ni niko. Yesu anajiita wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa na nena na Isaya ni wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo ndio hivyo Biblia inasema. Kuna Muislamu mmoja mwadhiri wa Kiislamu waliposoma aya hii ya Ufunuo Akaja akasema, soma aya ya kwanza. Inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awafunulie watumishi wake, naye akautuma kwa mkono wa Yohana. Kwa hiyo inasema ni ufunuo wa Yesu aliyopewa na Mungu. Kama ni aliyopewa na Mungu, na hayo maneno yote alipewa na Mungu. Sikia sasa, anasema mimi ni Alfa na Omega, asema Bwana mwenye nguvu, aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Kwa mujibu wako wewe Muislamu, anayekuja kupigana na mpinga Kristo ambaye ni Masihi Dajjal ni Yesu Kristo. Kwa mujibu wako wewe Mkristo, anayekuja kuchukua kanisa ni Yesu Kristo. Sasa huyu Mungu mwenye nguvu anayekuja ni Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu Yesu Kristo. Lakini pia tusome katika kitabu cha Isaya. Tunatafuta uungu wa Yesu kwanza, na pia kuvunja nadharia za kusema Yesu Kristo si Mungu. Tutafute tena sehemu nyingine ambayo Yesu Kristo ni Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ile ya 9, nitasoma na aya hii ya 6. Biblia inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Haya yote majina, mshauri wa ajabu ni Mungu. Huyu Mungu mwenye nguvu ni Mungu peke yake. Hakuna Mungu mwingine mwenye nguvu, ni Mungu. Tena mshauri wa ajabu ni yeye. Mungu mwenye nguvu ni yeye, Baba wa milele, Baba wa milele. Yesu Kristo anasema msimuite mtu mwingine baba, maana baba ni mmoja aliye mbinguni. Baba wetu wa milele. Huyu mwana anaitwa Baba wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo anasema msalipo salini hivi, Baba yetu uliye juu mbinguni. Hakusema tusalipo, alijitoa yeye, anasema ninyi msalipo, maana anajua tutamwomba yeye ndiye Baba wa milele. Anasema msalipo ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe. Kwenye ukisoma katika kitabu kile cha Wafilipi nasema akapewa majina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa nini? Yesu yeye ndiye mfalme wa milele, ni Baba wa milele, mfalme wa ajabu. Kwa hiyo Biblia iko wazi, Yesu Kristo ni Mungu. Biblia iko wazi, Yesu Kristo ni Mungu. Andiko liko hapa kwamba Mungu mwenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana alipokuja Yesu anajiita kwamba Yahweh, anajiita Yahweh, anajiita mimi niko, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hiyo ni nadharia kwanza ya kuvunja watu wanaosema Yesu Kristo si Mungu. Lakini twende kwa Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana tumekwisha kuona Yesu Kristo jinsi alivyo Mungu. Hapa kuna hatua mbili za wale wanaosema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu peke yake na si Mungu. Iwe kwa Waislamu, iwe kwa Wakristo wanaosema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu peke yake. Tayari maandiko yako wazi kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Na Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Sasa utaniambia kwa nini Mungu ni mmoja na ninamweka Yesu Kristo ni Mungu? Nitakuonyesha jinsi alivyo Mungu mmoja katika wote. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza, nitasoma aya, nitaanzia ya 30. Biblia yangu inasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ataitwa mwana wa aliye juu. Kwa hiyo ataitwa mwana wa aliye juu, na aliye juu ni Mungu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kabisa. Lakini Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu, alizaliwa chini ya sheria ili kunikomboa mimi na wewe tulio chini ya sheria. Ndio maana alizaliwa na mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Yesu Kristo alipozaliwa akawa mwana wa Mungu, Inasemaje Biblia? Inasema kwenye Wafilipi 2 ukianza aya yake ya 5, anasema naye aliona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu aliona si kitu cha kushikamana nacho yeye kuwa Mungu hali yupo duniani. Ingawa alijiita Mungu, ingawa alijiita niko, lakini hakuona kushikamana na kule kuwa niko ni kitu chema, maana angelikuwa Mungu, mwanadamu aweze kamwona Mungu akaishi. Na ndio maana alijidhihirisha katika mwili ili kutufikia sisi tulio wanadamu hatukomboe. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 20 na aya yake ya 28 inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa walinzi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Nani alilinunua? Kanisa ni la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Ina maana damu ya Mungu ndiyo iliyonunua kanisa. Aha, Yesu Kristo ni Mungu. Kwa hiyo katika kujifanya kuwa sawa na Mungu aliona si kitu cha kushikamana nacho. Ndio maana mara nyingi alijifanya kuwa mwana kwa sababu kashazaliwa, na alipozaliwa lazima awe na baba, ni kanuni, kwa sababu baada ya Adamu na Hawa wote waliozaliwa ni watoto wa baba na mama. Sasa yeye alibidi awe pia na baba, na kwa sababu hajazaliwa kwa namna ya mwanadamu anavyozaliwa, ndiyo maana alikuwa anaitwa mwana wa Mungu, lakini yeye ni Mungu. Ndio maana Yesu, ndio maana Biblia inazungumza kwamba aliyelinunua kanisa ni Mungu. Aliyenunua kanisa ni Mungu. Kwa hiyo kule kujifanya kwamba ni mwana wa Mungu ni yeye alijifanya, lakini ni kitu hiki ambacho shetani anachokitaka kwenye wana wa Mungu. Ndio maana niliuliza, unajua unachokiabudu? Shetani anataka umuone Yesu kuwa mwana wa Mungu peke yake na usimuone Yesu kuwa Mungu, kwa sababu unapomuona Yesu kuwa Mungu ndipo utakuwa na nguvu katika lile jina. Kwenye jina hilo pepo zitakimbia, kwenye jina hilo viwete watapona, kwenye jina hilo kila ulimi utakiri Yesu Kristo ni Bwana, na kila goti litakunjwa, litapigwa mbele yake katika jina hilo, kwa sababu umekwisha kujua nguvu na uhungu kwenye jina hilo. Ila shetani anatetemeka, anajua umepewa uweza wa kukanyaga nyoka na nge, na uweza wenyewe uko ndani ya jina la Yesu Kristo. Sasa unapomweka Yesu kuwa mwana, ndipo unamfanya kuwa sawasawa na Muhammad, au ndipo unamfanya kuwa sawasawa na wewe. Sasa unapomweka, kwa sababu kule kwa Muhammad wanamuita Yesu Kristo ni mwana wa Maria, Yesu bin Mariam, wanamuita ni mwana wa Maria, lakini kwetu tunamuita mwana wa Mungu. Unapomfanya tu kuwa mwana wa Mungu tu, yani usipozidi zaidi ya hapo ya kumuita kuwa mwana, unamfanya Yesu Kristo kuwa sawasawa na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hata na wewe ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na aya ya 12 inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Mimi nimempokea Yesu Kristo, nimepewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Wewe umempokea Yesu Kristo, umepewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Lakini kuwa kwetu wana, majina yetu hayana uwezo wa kuvunja nguvu za giza. Ingawa tu wana wa Mungu, majina yetu hayana uwezo wa kutoa mapepo. Ingawa tu wana wa Mungu, majina yetu hayana mmiliki wowote wa kuangusha ngome za Ibilisi. Lakini jina la Yesu, kwa sababu ni jina Lenye ushindi, damu yake ni ya Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu, ndiyo maana jina lake lina nguvu. Unapoelewa uungu wa Yesu, utakuwa na nguvu katika imani yako. Na ndiyo maana nadharia hii ya kushusha uungu wa Yesu ipo sana na inatumika sana ili kuvunja nguvu za Yesu. Shetani hataki uelewe. Kuna mambo tunadhani ni madogo, kumbe ndizo silaha ambazo shetani anaziogopa zaidi katika ulimwengu wa kiroho. Silaha ya kujua na kutambua unayemwabudu ni silaha kubwa ambayo shetani anaiogopa katika ulimwengu wa kiroho. Ni shetani anaogopa ukijua Yesu Kristo ni Mungu, maana utalitumia vema kwa usahihi jina la Yesu na utamwabudu Yesu kwa usahihi. Kuna watu wanafanyia Mungu mzaa, wanadhani Yesu Kristo ni wa mzani, kaka yao tu wa kawaida, kwa sababu na wao ni wana wa Mungu. Hapo wanamtania, wanaimba nyimbo za ajabu ajabu, wanacheza viuno vya ajabu ajabu, na inakuwa ni nyimbo za sifa na maabudu. Kisa ni kwa sababu wanadhania Yesu Kristo ni mwana wa Maria tu kama Waislamu. Wanaona Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kama wao walivyompokea Yesu kuwa wana wa Mungu pia. Lakini wakigundua kwamba Yesu Kristo damu yake, Biblia inasema tulinde kundi ambalo Roho Mtakatifu ametuweka viongozi au wasimamizi kwenye hilo kundi ambalo ni kanisa, ambalo Mungu alilinunua kwa damu yake. Wakijua walinunuliwa kwa damu ya Mungu mwenyewe, watatambua yule Mungu aliyewanunua ni Yesu Kristo, watajua nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu Kristo pia ni mwana wa Mungu, lakini alijifanya kuwa mwana wa Mungu ili asishikamane na ule utakatifu na utimilifu, wanadamu wamfikie. Hangalikuwa Mungu hakuna, au angelijifanya kuwa Mungu kabisa kama alivyo Mungu, asingalishikwa na mwanadamu, na mwanadamu asingalimuua, mwanadamu asingaliweza. Lakini Yesu Kristo, Biblia inasema alitoa uhai wake ili autwae tena. Tulizani tumempiga, walizani wamempiga wao, kumbe amepigwa na Mungu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mpango wa Mungu kuanzia Edeni. Biblia inasema kwamba nitaufanya uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa nao utauma kisigino. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha jinsi gani Yesu Kristo atazaliwa kwenye uzao wa mwanamke pasipokuwa mwanaume. Ni mpango wa ukombozi kuanzia anguko la mwanadamu pale Eden. Mungu akaamua kusema, kumlaani nyoka kwamba ipo siku wewe Ibilisi utauawa, utakanyagwa kichwa na mtoto atakayezaliwa kwenye uzao wa mwanamke. Lakini uzao haupo kwa mwanamke pasipokuwa mwanaume, ila alitabiri jinsi Yesu atakavyozaliwa, jinsi yeye mwenyewe atakavyojidhihirisha katika mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ilibidi aachane kwanza na mambo ya utakatifu ili atimize unabii aliyoutabiri Mungu mwenyewe pale Eden. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapoangalia hapa sasa, wanapofanya wowote na kusema tu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu hapa duniani, alipokuja duniani, lakini aliporudi mbinguni, Biblia inashuhudia mitume walimwabudu. Alipofufuka, Tomaso anamwambia Yesu amefufuka, anasema nisipomgusa na kuweka kidole changu kwenye sehemu ya misumari na kuangalia kwenye ubavu wake, sitaamini kama ni yeye. Alipofika Yesu Kristo akamwambia nishike, tazama, tazama kama ni mimi. Biblia inasema kwamba Tomaso akasema Mungu wangu, Bwana wangu na Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo alijifanya kuwa ana utukufu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Injili sura ile ya 14 na aya ya 6, Biblia iko wazi inasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hataenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi. 7 inashuka inasema, mngalinijua mimi mngalijua njia. Mngalinijua mimi mngalijua njia. Kwa hiyo kuna watu hawamjui Yesu Kristo na hawajamjua kabisa, na ndio maana hata njia wanasema Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo njia, lakini hawamjui, na ndio maana wajui njia, na ndio maana wanapotea, na ndio maana wajui kabisa, waelewi Yesu Kristo jinsi alivyo Mungu. Lakini nasema, Filipo anasema tuonyeshe Baba.
Maana anasema mngalijua mimi, mngalijua njia ya kwenda kwa Baba. Anasema tuonyeshe Baba, hiyo yatutosha. Yesu anasema umekaa na mimi muda wote huu, hata unijui Filipo? Anayeniona mimi amemuona Baba. Anayemuona Yesu Kristo amemuona Baba. Yaani yeye na Mungu ni mtu mmoja. Lakini tukwenda kwenye nadharia sasa ya kusema Yesu ni Mungu Mwana, hiyo ndiyo haipo. Utatu Mtakatifu mara ya kwanza, kama sijadanganyika, mwaka wa 320 baada ya Kristo, ndipo watu wakaanzisha kitu kinaitwa Utatu Mtakatifu Homoousia, na ilikuwa lengo ya kuita miungu mitatu ili Maria apate sehemu kwenye Ukatholiki ya kuwa Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Walitafuta namna ya kuingiza miungu mitatu ili Mungu awe na mwana, afu wampatie Mungu mke ambaye ni Maria. Na ndio maana wanasema Maria Mtakatifu mama wa Mungu awaombee wao wakosefu hata siku ya kufa kwao. Kwa nini? Walitafuta huo upagani uingie. Na hiyo ni mada nyingine ya kusema Yesu, je, Yesu Kristo je, Utatu Mtakatifu ni kweli au si kweli? Dhana ya Utatu Mtakatifu ni upagani. Labda utanisaidia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Je, kuna andiko linalosema Yesu Kristo ni Mungu Mwana? Au kuna andiko linalosema Mungu Mwana? Biblia inasema wabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ni jina la, sio majina ya. Kwa hiyo ni moja majina yake. Sasa hapa ndipo watu wanasema kwamba ni nafsi tatu. Wanasema Biblia inasema kwamba na tumbe mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini, kwenye Mwanzo ile sura ya kwanza na aya yake ya 26. Lakini ukisoma aya ile ya kwanza, sura ya kwanza na aya ya kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Biblia inasema kwamba giza ilikuwa imetanda juu ya nchi, na Roho wa Bwana alikuwa kwenye vilindi vya maji, maana maji alikuwa kwenye nchi nzima, ilikuwa kwenye dunia nzima maji, na Roho wa Bwana alikuwa kwenye vilindi vya maji. Biblia inasema ile aya ya 6, Bwana Mungu akasema na iwe nuru. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapa. Kuna Baba aliyeumba, kuna Roho wake kwenye vilindi vya maji na neno lake. Ili neno lake sio Mungu Mwana, huyu Roho sio Mungu Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kwamba Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Sasa unaposema Mungu ni watatu, hapo ni kama makufuri, na ndiyo zana ambazo Waislamu wanaingia nazo kuteketeza Ukristo. Lakini Mungu ni mmoja. Sasa Mungu ni mmoja, mbona alisema na tumbe ni hivi? Mungu ni Baba, ni Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Baba ndiye Mungu, na huyu Mungu ili awe Mungu lazima awe na neno. Maana utasikia neno la Bwana likamjia Habakuki, neno la Bwana likamjia Sefania, neno la Bwana likamjia Nehemia, neno la Bwana likamjia Yeremia, neno la Bwana likamjia fulani, neno la Bwana liliwajia manabii. Kwa nini liliwajia? Liliwajia manabii. Neno la Bwana. Huyu Bwana asingalikuwa na nena, asingalikuwa bubu, angalikuwa kama sanamu, angalikuwa kama mungu wa bahari, angalikuwa kama miungu mingine. Lakini kinachofanya Bwana awe Mungu, ananena. Kwa hiyo ili neno la Bwana ndilo linalomfanya Mungu kuwa Mungu. Mungu ana neno lake, pia Mungu ana nguvu zake. Nguvu zake ndiyo Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana ukisoma katika ile Mwanzo sura ya 2 na aya ile ya 7, baada ya Mungu kuumba kufinyanga, ilibidi apulize pumzi ya uhai mwanadamu ndipo apate nguvu, awe nafsi hai. Ile pumzi ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 2, Roho wa Bwana alikuja na upepo na miali ya moto na akatikisa mali pale kwa nguvu. Kwa sababu gani? Mungu ana nguvu. Roho wa Mungu ni nguvu za Mungu. Ukiangalia Biblia inasema akawapa uweza. Uweza ni nguvu.
Amewapa uweza wa kukanyaka nyoka na nge. Kwa hiyo nguvu za Mungu inapotenda miujiza ni nguvu. Kila kitu kinapofanyika kwa uweza ni nguvu. Twayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Ni Roho Mtakatifu, ndizo nguvu za Mungu. Mungu asingalikuwa na roho na neno, angalikuwa ni Mungu sanamu. Mungu ni Mungu kwa sababu ana nguvu ambayo ni Roho Mtakatifu, ambayo ni uangalizi wa kanisa. Kanisa imepewa nguvu. Kanisa lina Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu za Mungu. Na ndio maana nguvu za Mungu zikiingia, zikikujia, ndipo neno la Bwana linakushikia. Unasikia mtu amejazwa ananena kwa lugha. Kwa sababu gani? Sio eti Roho Mtakatifu ndio kunena kwa lugha. Ile kunena kwa lugha ni neno la Mungu, lakini anayemjaza ni nguvu za Mungu. Sio eti hapo imekuwa ni miungu miwili. Hapana, ni neno la Mungu na nguvu za Mungu katika mtu huyo. Kwa hiyo nguvu za Mungu na neno la Mungu kwa Baba ndiye Mungu mmoja. Sasa sio eti ni nafsi mbili tofauti. Hata na wewe una vitu vitatu, lakini hauna nafsi tatu. Una nafsi, una mwili, una roho. Roho ikiondoka wewe haupo. Nafsi ikiondoka wewe haupo. Mwili ukiondoka wewe haupo. Ili wewe uwe wewe, una nafsi, una roho, una mwili. Katika hivi vitu vitatu, mbona haujakuwa na nafsi tatu? Kwa nini? Mungu alituumba kwa mfano wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nguvu za Mungu ni neno la Mungu, ni roho wa Mungu, na neno la Mungu ndiyo kauli ya Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuwa duniani, neno alikumjia mtu yeyote. Neno alikumjia mtu yeyote, kwa sababu neno lipo duniani. Neno liliporudi, ndipo unasikia neno linaanza kuwajia watu. Neno linaanza kujia watu. Watu tena wanaanza kuandika. Tunakuwa na manyaraka, nyaraka ya Paulo kwenda kwa fulani, wanavuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Neno limekwisha kurudi tena kwa Baba. Kwa sababu neno limerudi kwa Baba. Na ukisoma Ufunuo sura ya 4 inasema kwamba amekwenda mbinguni napo pameketi mmoja, hapana wawili. Lakini Yesu anasema ameshinda na anakaa kwenye kiti cha enzi na Baba. Ila alivyokwenda mbinguni alikwenda kukuta kuko mmoja. Kwa nini kuko mmoja? Kwa sababu yeye mmoja tayari yuko pale na nguvu zake. Ndio maana kuna tetemeko, kuna mshindo, kuna tisha, ni nguvu za Mungu. Pia Mungu anaongea kwa sababu ya nini? Ana neno lake na yeye yuko pale aliye Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna miungu mitatu. Tuna Mungu mmoja aliye na neno lake na roho wake. Je, umejua sasa unayemwabudu? Yesu Kristo ni neno la Mungu ambaye ni Mungu. Pasipokuwa neno, wewe haukuumbika. Mimi sikuumbika. Hakuna chochote kilichofanywa. Kwa hiyo amepewa jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo kila ulimi ukiri, kila goti likunjwe na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa nini? Yeye alikuwapo toka mwanzo. Bwana Mungu akasema na iwe nuru. Kauli ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nguvu za Mungu ni Roho wa Mungu. Unapoita nguvu za Mungu unaita Roho Mtakatifu. Bwana nijaze nguvu. Biblia inasema ndipo Samsoni akasema Bwana nijaze nguvu tena kwa mara hii ya mwisho, na Roho wa Bwana akamshukia Samsoni, akawa na nguvu, akabomoa lile hekalu la Mungu Dagon. Kwa nini? Aliyemshukia sio nguvu za Mungu, ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni nguvu za Mungu, ndugu yangu. Roho wa Mungu ni nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nina imani umeelewa. Nina imani umetambua uungu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu kwa lengo la kuniokoa mimi na wewe. Ila Yesu Kristo ni Mungu. Nature, yani kawaida ya Yesu kabisa, tamaduni ya Yesu, hali ya Yesu Kristo ni Mungu. Mungu, Mungu, Mungu. Alipingiki, alibaguliki, ila kwa hatua za ukombozi alijifanya kuwa mwana ili kunikomboa mimi na wewe tuwe wana wa Mungu. Sisi tuwe wana wa Mungu, ataporudi kwa Baba tumuombe yeye. Ndio maana Biblia inasema kwa jina lake tuombe lolote kwa jina lake. Lakini maombi inasema tuombe Baba yetu aliye juu mbinguni. Alafu anatuambia tena tuombe lolote kwa jina lake, nalo litatenda, kwa sababu yeye ndiye Baba wa milele ambaye atakuwa mbinguni. Na tukiomba Baba yetu aliye juu mbinguni tunamuomba yeye.
Jina la Bwana libarikiwe. Nina imani umeelewa uungu wa Yesu. Acha kufanya mdhaa unapolitaja jina la Yesu, iwe kwa nyimbo, iwe kwa wapi, acha kufanya mdhaa, maana ni jina la Bwana Mungu wako aliyekuumba wewe. Kwa hiyo uwe na adabu unapolitaja jina la Mungu, uwe na heshima, uliabudu, ujue huyo ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine wa kweli isipokuwa Yesu Kristo. Na imani umeelewa, na Mungu azidi kukupa mwanga zaidi wa kukuelewesha. Tutazidi siku nyingine, ngoja na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Nina imani umetuwezesha kulisikia neno lako, na utazidi kutufundisha zaidi na zaidi, na imani utakuwa pamoja nasi. Ninabariki familia ya mtazamaji, napata kubariki Bwana ndoa ya mtazamaji, napata kubariki kazi na uchumi wa mtazamaji. Uwe pamoja na wao, msikilizaji, mtazamaji, uwabariki, magonjwa na kila laana zishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Nina imani utakuwa pamoja nao, nguvu na mamlaka na nguvu zako zipate kuwajaza, Roho wako Mtakatifu apate kuwashukia. Nina imani nguvu zako zitapata kutawala nyumba yote, kazi na popote walipo, gari na vitu vyote utavitawala wewe kupitia jina la Yesu Kristo. Nina imani utatuwezesha kwa imani na nguvu zako zitakuwa pamoja nasi. Nikiomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo ndiye Bwana mwombezi wetu. Amen. Bwana Mungu akubariki. Tutazidi siku nyingine. Pendo la Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu viambatane pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.